Kumbe ni msichana mrembo tu hivi.
Sasa mbona mlikuwa mnatoroka watu wangu? Imagine mimi niko hapa tu kuongelesha kuhusu mboga.
Utukimbiza hivyo vyote ukuje kutuambia kuhusu mboga. Hizi ni vitisho gani hizi?
Mboga za for old guys, eh? Plus mi mwenyewe mboga.
Da, astos mbogas.
Ai, we labda ukwe matumbo.
Mimi mboga nilikula wakati nilikuwa nateseka. Sasa niko na pesa. Pesa na mboga zinapatana wapi? Surely.
Madam, looks like mboga has no locus standi.
Si hatuna time ya mboga. Si ni kasmocha tukisonganga.
Ndio hiyo.
Sasa mimi nijikute kwa meza nikikula mamboga. Hey, kitu haina ladha, kitu haikuvutii, haina attraction. Mimi nijikute, not for me.
No. Hebu imagine mimi na kakuku kangu ka kienyeji ka smart, alafu nawekamo mboga. Who does that? What do you know? Nazungumzia watu wanajinunulianga chakula, unajiita mboga na uwezi kujinunulia mboga.
Imagine mboga ni kitu cha muhimu kwetu sisi wote. Afya bora huanza na chakula yenye unapika wewe kwako na unapatia familia yako. Sawa sawa. Na nikiongelea mboga watu wangu, siongelelei sukuma peke yake. Kuna aina nyingi sana za mboga. Na ziko na nutritional values all of them. Kuna mrenda, kuna mchicha, kuna saga, kuna kunde na kadhalika. Na nikiongelelea veggies watu wangu, siongelelei greens peke yake. Kuna tomatoes, kuna avocado, kuna carrots and etc. Tukule fiti, tuishi fiti. Na food fiti, maisha fiti watu wangu. Meza haiwezi weza bila mboga.